Ukimtaka mdogo wako na simu yako, nataka kitu kimoja tu kutoka kwako. Nataka penzi lako.
Sikujua siri inaweza. Nikitazama mbali nahisi
Mwanga wa siri unatuchoma ndani.
Najua ni maumivu makali unayoyapitia kwa sasa hivi,
Baba yako ana flash nyeupe, ina alama ya kuunguaungua juu kwa moto. Kwa hiyo nilikuwa naomba ukaniibie hiyo flash uniletee. Ina vitu vya muhimu sana kwangu.
lakini usichoke kuvumilia.
Samahani kidogo. Halo?
Labani, mama ametekwa, uko wapi?
Ametekwa? Halo?
Na Sakina atajua kuwa sio mamake mzazi.
Mwanga wa siri.
Sijui imekuwaje kila muda na kumisimisi. Kimya changu kinaniambia bado uko karibu nami. Nikitazama mbali nahisi pumzi yako karibu yangu. Usiku usingizi hauji na kuwaza wewe.
Nimejificha sana nisioneshe ninavyoumia, lakini jina Mwanga wa Siri unaniumbua gizani.
Sara mwanangu, hongera sana. Hakika nimefurahi sana na matokeo yako ya chuo. Umefanya vizuri sana.
Asante mama, nina furaha sana, na bila wewe kunishauri mimi nisingeweza kufika hapa. Nakupenda sana mama yangu.
Asante mwanangu. Hakika umeonyesha bidii na nimejivunia sana. Lakini kumbuka binti yangu, maisha yanahitaji bidii kila wakati na sio matokeo tu.
Ndiyo mama, nitajitahidi daima, sitakuangusha kabisa mama yangu.
Mwanga wa siri, siri zimefichwa, mwanga wa siri ukiangaza. Usiniache gizani, nionyeshe njia ndani ya mwanga wa siri. Mwanga wa siri
Keti.
Naitwa Labani Michael. Nimekuja hapa kuomba kazi. Najua sio rahisi, lakini nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu. Nitafanya kama jinsi mnavyohitaji kutokana na kazi mtakayonipatia.
Labani, usiwe na hofu, unaweza kukaa hapa, maana mamangu ana roho mbaya kabisa yani.
Okay. Hii nafasi sio rahisi, inatakiwa uonyeshe bidii sana, na sio kila kitu kitafanyika kama vile ulivyotarajia wewe.
Najifanya niko sawa, kumbe najidanganya. Maana ukweli ni wewe, pumzi yangu ya siri.
Mama, unadhani Labani kuja kwake katika hii nyumba kuna sababu na si kwa ajili ya kazi tu?
Mwanga wa siri umefufua ukweli.
Ah, Shaka, nimekuita hapa nina habari kubwa sana iliyotokea leo nyumbani. Sidhani kama unaijua, lakini nimekuita hapa nije kukwambia tu. Dada Sara leo amemtambulisha mpenzi wake nyumbani na wazazi wamekubali kabisa mpenzi wake awe anakaa pale nyumbani. Hivi una taarifa hiyo kweli?
Sidhani kama hizo taarifa zina ukweli wowote ndani yake, kwa sababu mimi ni rafiki mkubwa sana wa Sara na familia yake pia inanifahamu. Kwa sidhani kama inaweza kufanya jambo kubwa kiasi hicho na mimi nisio na taarifa yoyote ile. Lakini pia Sara mimi ni rafiki yangu mkubwa sana, nimesoma naye kuanzia chekechea, shule ya msingi, sekondari, mpaka chuo, mpaka tunamaliza. Sidhani kama anaweza kufanya jambo kubwa namna hiyo na mimi nisijue kitu chochote.
Hata mimi mwenyewe nalijua hilo kwamba dada Sara hawezi kukuita eti kukuambia kwamba anakuja kumtambulisha mpenzi wake leo nyumbani. Hawezi. Na ndio maana nikaamua kuita hapa nije kukuambia ukweli huu. Ukweli ndio upo hivyo.
Yaani kuna sababu zipi za wao kufanya hivyo? Au kuna sababu zipi za Sara yeye kufanya hivyo? Yaani amchukue hata kama ana mpenzi wake, amchukue, ampeleke nyumbani, amtambulishe. Mimi nisijue kitu chochote, eh? Isitoshe na nyumbani pia mama amruhusu tena huyu mwanaume kukaa hapo hapo nyumbani. Sio kweli.
Naomba uniamini. Niamini kabisa. Hata hivyo niliwasikia kwamba leo wana mpango wa kutoka out jioni. Japo sijajua wanaenda sehemu gani.
Kwaje kila muda na kumisimisi, kimya changu kinaniambia bado uko karibu nami. Nikitazama mbali nahisi pumzi yako karibu yangu. Usiku usingizi hauji na kuwaza wewe.
Nimejificha sana nisioneshe ninavyoumia, lakini jina mwanga wa siri unaniumbua gizani. Nimeficha hisia chini ya tabasamu la kawaida, lakini ndani kuna moto unawaka kimya kimya.
Nivute karibu, nishike, usiniache nipotee.
Mwanga wa siri,
Mapenzi haya yananiumiza.
Laban, naona unafanya usafi vizuri.
Asante.
Dasara, nakuomba mara moja, njoo kae hapo tuongee.
Sijui imekuwaje kila muda na kumisimisi.
Naambia dada Sakina.
Uko nipotoka nikutana na ex wangu.
Ndiyo.
Kanisimamisha. Acha kuongea sasa. Mambo ni yale yale. Oh, Sakina, si unajua nilikosea. No, naomba unisamee, binadamu tumeomba kukosea. Mpaka nikashangaa. Da Sakina, hata ungekuwa yeye mwenzangu, umemuona sasa hivi ni amekonda. Ameisha, yani hata eleweki. Ninavyokuambia yani hata ungekuwa wewe, usingeweza kusimama naye kabisa. Yani mwenyewe ni uvumilivu tu kusimama naye.
Dada Sakina, achana na habari za maeksi. Maeksi wanavuruga akili sana. Unaona mimi hapa? Ex hata aje na milioni 10, aje na magari, aje amenenepa amependeza, mimi siwezi kumrudia. Kwa sababu najua nikimrudia ni mwendo wa dharau. Nini ambacho hajui kwangu? Nini ambacho mimi sijui kutoka kwake? Ninafahamu kila kitu. Kwa ndo maana kumrudia siwezi kabisa yani. Sasa niambie, wewe umechukua uamuzi gani? Usije uko hapo unaniomba ushauri kumbe kule umemkubalia.
Dasara, uniamini? Tena nimwambia kabisa, yani sasa hivi akiniona hanione kama kituo cha polisi. Sitaki mazoea naye, yani asinijue. Yani nakwambia niamini tu, nimempa ukweli wake.
Dada Sakina, leo nina mtoko baadaye. Kama utojali naomba basi unisindikize.
Nikusindikize tena? Wapi tena? Kwa shemu nini?
Usiwe na haraka sana ya kujua. Tukishafika kule ndio utajua tunaenda wapi.
Sawa, hata hivyo sina kazi nyingi, kwa tutaenda. Dasara, kwani mama yuko wapi? Simuoni.
Okay. Mamako na mamangu waliongozana pamoja. Sijui hata wameenda wapi.
Sawa.
Mama Sakina, naona siku hizi umenywea sana. Baada ya kukwambia kuwa siri nzito nilionayo nikitoa umekwisha.
Mama Sara, kwa nini unanifanya niishi na mashaka, wasiwasi, hofu? Hebu tuachane na hizo habari. Na kama ishu ni kuishi kwenye ile nyumba, basi mimi na mwanangu tuhame kwenye ile nyumba. Ni bora iwe hivyo. Mbona tuna siri yetu ni kubwa kuliko, mbona tumeishi naye muda mrefu au tumeificha mpaka sasa hivi, ambayo hiyo ikifumuka au ikisikika ni hatari kwetu sisi pamoja na watoto wetu.
Kwani kuna ugumu gani? Kasiri kadogo haka unashindwa kukaa nako?
Naweza nikafanya dhambi zote, lakini sio kukiuka makubaliano yetu na ahadi. Na tulikubaliana mimi na wewe kukaa nyumba moja ili tuweze kutunza siri zetu zisiwafikie watu wengine. Ila ukinikorofisha tu, siri zote nitazifichua na Sakina atajua kuwa sio mamake mzazi.
Mwanga wa siri, siri zimefichwa.
Na nitamwambia Sakina kuwa mamake mzazi ni nani.
Mwanga wa siri ukiangaza, usiniache gizani.
Mwanga wa siri, siku moja uta.
Eti nini unasema? Ukithubutu kumwambia Sakina mimi sio mama yake mzazi, ile siri yetu ile nitaifichua. Na unajua ile siri ikifichuka, hapo ni mtu wewe na watoto wetu, ni bora tupotee wote. Siwezi kukubali niteketee peke yangu. Tutateketea wote, mimi, wewe na watoto wetu. Mimi niteketee ule bata, kama ni kifungo, kama ni kufa, wote.
Sijui imekuwaje kila muda na kumisimisi.
Sikutegemea kabisa kama tungevuka kwenye hili, na hata siamini, kwa sababu kwa jinsi mtihani jinsi ulivyokuwa mgumu, sidhani kama ningefaulu kabisa. Lakini nashukuru Mungu tumevuka salama katika hili.
Na mtihani kwa jinsi ulivyokuwa mgumu, yaani hata siamini kama kweli nimefaulu. Lakini unamkumbuka Mariam na John?
Yeah, nawakumbuka vizuri.
Nilijua tu watafeli mtihani, maana wenyewe akili zao ni banki, yani wanawaza michezo, yani hadi naonea huruma yani.
Nafikiri lazima warudie mtihani kwa mara nyingine tena.
Ya, kama ukiwa unapenda shule maana sio lazima. Shaka, mbona kama hauko sawa?
Ni bora umetambua kuwa siko sawa, maana tungeagana hapa nikabaki naumia peke yangu. Sara, real, siko sawa.
Sijakuzoea hivyo. Kwa nini uko sawa rafiki yangu?
Kwa nini unanifanyia hivyo? Hali ya kuwa unajua kabisa tukiachana na urafiki wetu, mimi nakupenda sana.
Najua kuwa unanipenda, lakini mimi sizungumzii hilo. Nataka kujua kwa nini uko sawa. Na nimefanya nini mpaka unalalamika hivyo?
Nimepata habari kuwa leo umemtambulisha mpenzi wako nyumbani kwenu, na mama yako pia amekubali uishi na mpenzi wako pale pale nyumbani kwenu.
Hivi dada Sakina, Unamwelewa Shaka anachozungumzia?
Mwanga wa siri, siri
Hizo habari za uongo kakwambia nani? Na ninawezaje kumtambulisha mpenzi wangu nyumbani kwetu isifanyike hata sherehe ndogo? Lakini hata kama nikimtambulisha mpenzi wangu nyumbani kwetu, haina shida. Toka utoto tumesoma wote. Soka na kuona unapenga kamasi hadi hivyo ulivyo. Mimi na tutabaki kuwa marafiki tu.
Ina maana aliyenipa hizi habari amenipa habari za uongo, si ndio?
Ndiyo, kakuongopea kabisa. Shaka, acha mimi niondoke, maana na mambo mengi nyumbani ya kufanya.
Sikujua siri inaweza kufanya dunia nione ndogo. Nilidhani giza lingeficha milele, lakini mwanga ukaanza kidogo.
Mwanga wa siri, siri zimefichwa. Mwanga wa siri ukiangaza.
Mama Sara, hivi huyu mwanamume Jackson, yani anajiona ndio kidume, anatutumia atakavyo. Leo Mama Sara, kesho Mama Sakina, kisa ana flashi yenye ushahidi. Anajua ule ushahidi akiweka wazi, watoto wetu hawatatusamehe, hawatatupenda. Kwa tumekuwa watumwa kwake. Tuendelee kuwa watumwa mpaka lini? Mbali na hilo, anajua kabisa akiliweka wazi hilo swala, maisha yetu kwisha. Tutakaa hivi mpaka lini? Nimechoka, nimemchoka.
Unadhani tunaweza tukafanya nini katika hili ili tukiepuke kikombe cha unyanyasaji? Unafikiri tunaweza tukaipata ile flash kwa njia rahisi?
Sina uhakika, sina uhakika, lakini lazima tufanye jambo la kukomesha hii hali ambayo haitaharibu wala kufichua siri yetu.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Sijambo. Mama, shikamoo.
Marahaba, pole.
Asante.
Sara mwanangu, mbona umechelewa sana vipi?
Mama, nilikuwa kwa rafiki yangu, sema ndo kanichelewesha kidogo.
Mpaka napata wasiwasi mamako.
Nimeshakuwa mtu mzima sasa. Mama, mimi nipo nje, ukiwa na shida na mimi utaniita.
Hamna shida mamangu.
Mama Sara, watoto wa Gen Z.
Mtoto wa kike huyu.
Ehe. Jackson ana mtoto wake wa kiume mkubwa tu ambaye ni Shaka. Unaonaje tumtumie huyo ili tuipate flash?
Mama Sakina, ni wazo zuri sana. Lakini tutawezaje kumtumia Shaka ingalikuwa hatuna mazoea na yeye? Alafu kama unavyojua Jackson ana pesa zake. Hivyo basi hatuwezi tukamtumia Shaka kwa kumwonga pesa ingalikuwa tayari wanazo pesa.
Mbona kila plani na feli?
Sikujua siri inaweza kufanya dunia nione ndogo.
Lakini huyu kijana tuliyemwajiri jana, kwa nini tusimtumie kama chambo? Anaweza akawa msaada eti.
Sawa kabisa. Itabidi tumpige pamba awe smart. Yaani aendane endane kama yule mtoto mwenye hela. Au ulitaka tumtumie kwa njia gani?
Ni hivyo hivyo kama ulivyosema, sipindishi hata neno moja.
Yaani dada Sara sijui upoje. Ni ana tabia mbaya sana. Haliziki na mwanaume wake mmoja. Yaani imefikia hatua sasa ameamua kutoka hadi na mwanaume wangu. Yaani tabia zake kiukweli zinaniumiza sana.
Lakini mbona dada yako anaonekana ni mtu mtulivu sana? Yaani matendo unayomzungumzia yeye kwamba anayatenda, sidhani kama anaweza kuyatenda. Na kama anafanya hivyo kweli, unahisi ni kwa nini anafanya hivyo? Maana hata daktari hawezi kumtibia mgonjwa pasipo kujua chanzo cha ugonjwa wake ni nini.
Sijui imekuwaje kila muda na kumisimisi, kimya changu kinania.
Hata mimi sijui kwa kweli. Lakini kwa ninaomba usije kumwambia dada Sara kwa sababu anaweza akanichukia na mimi sihitaji iwe hivyo.
Nikitazama mbali nahisi pumzi yako karibu yangu, usiku usingizi hauji na kuwaza wewe.
Nimejificha sana nisioneshe ninavyoumia, lakini jina mwanga wa siri unaniumbua gizani. Nimeficha hisia chini ya tabasamu la kawaida, lakini ndani kuna moto unawaka kimya kimya.
Wow dada, kumbe umerudi.
Ndiyo, nimerudi muda sio mrefu. Maana si unajua ilikuwa ni kitendo tu cha kufikisha mzigo na kurudi.
Basi sawa, mimi nipo ndani.
Sawa, hamna shida.
Nilisema sitopenda tena, moyo wangu umechoka, lakini uliponitazama nikasahau kila maumivu.
Labani, nimeona dadangu hayuko sawa kabisa. Vipi? Mlikuwa mnafanya nini huko nyuma?
Huku tulikuwa tunapiga piga story tu mdogo mdogo. Ya, lakini pia unapozungumzia kwamba mdogo wako umemuona hayuko sawa, Mbona ametoka hapa akiwa sawa? Utakuwa umeona vibaya bwana. Yuko sawa.
Labani, tazama macho yangu afu kisha niambie ukweli.
Na ukweli gani?
Mwanga wa siri ukiangaza, usiniache gizani, nionyeshe njia ndani ya mwanga wa siri. Mwanga wa siri.
Siku moja utaangaza wazi, siri zilizo ndani ya moyo haziwezi kufichwa milele, kwa sababu kila siri ina mwanga wake.
Shaka, nimekualika baa ili tufanye mazungumzo vizuri, kwa sababu ile baa ni sehemu iliyotulia sana. Kwa nini umekataa? Hivi huoni kama baa ni sehemu sahihi sana na sehemu iliyotulia? Unafanya mazungumzo huku unashushia kinywaji.
Mimi huwa sipendelei kukaa baa ovyo ovyo, kwa sababu hata hivyo mzee wangu hataki kabisa hata kusikia hayo mambo. Isitoshe, mimi situmii kilevi cha aina yoyote.
Sawa, lakini mwanangu Shaka, kukaa baa sio mpaka utumie kilevi. Hapana. Unaweza ukakaa baa unazungumza huku unatumia soda au hata maji pia.
Usijali mama, soda nyumbani zipo za kutosha sana, na hata ningetaka nilikuwa na uwezo wa kubeba nikaja nazo kabisa. Kwa hiyo tunaweza kuongelea tu hapa hapa.
Vipi nikimwambia huyu kijana kuhusu hii flash? Ina maana itakuwa imeongezeka idadi ya watu wanaoifahamu siri yetu. Ila sina namna, inabidi tu nimwambie, ila asipoweza kuifanya hii kazi, kichwa chake kitakuwa halali yangu ili isiongezeke idadi.
Mama Sara, mama, una shida gani? Mbona umekaa kimya sana hivi? Mimi sioni kama kuna shida, tunaweza kuongea tu hapa tena kwa uhuru.
Ni kweli Shaka mwanangu, hakuna shida. Lakini Shaka mwanangu, wewe na Sara ni marafiki tena wa muda mrefu sana. Mmesoma wote pamoja mpaka sasa mmemaliza chuo na majibu yameshatoka.
Hilo liko wazi, inajulikana kila kona. Ni kweli Sara ni rafiki yangu wa karibu sana, na inawezekana mimi namjua kuliko hata wewe jinsi ambavyo unamjua, kwa sababu mimi muda mwingi nakuwa naye shule kuliko wewe muda mwingi ambao unakuwa naye nyumbani.
Ni kweli nyinyi mnajuana zaidi kwa sababu mnashinda wote shule. Shaka mtoto wangu, kuna kitu nataka unisaidie, ila iwe siri yetu, asijue mtu yeyote.
Yes, of course. Nitakusaidia kama litakuwa ndani ya uwezo wangu.
Baba yako ana flash nyeupe, ina alama ya kuungua juu kwa moto. Kwa nilikuwa naomba ukaniibie hiyo flash uniletee, ina vitu vya muhimu sana kwangu. Na pia nikipata ile flash nahisi umenisababishia vitu vingi kwenye maisha yangu, kwa sababu ina vitu ambavyo sitaki kuvipoteza.
Mwanga wa siri ukiangaza,
Tafadhali nisaidie.
Mama, yani mimi nikamuibie baba yangu mzazi, si upumbavu? No, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Shaka, ili swala ni zito sana, na kama huwezi kuifanya basi tambua maisha yako yapo hatarini. Na maanisha kichwa chako ni halali yangu.
mwanga wa siri.
Hakuna haja ya kufikia huko. Nitafanya kama unavyohitaji, Lakini kwa sharti moja tu. Nahitaji kulala na Sara kwa sababu nampenda sana. Tena ikiwezekana nimuoe kabisa. Yaani namaanisha nifunge naye ndoa.
Mwanga wa siri ukiangaza moyo hauwezi kujificha. Mwanga wa siri.
Mbona umekaa kimya sana? Ni muda mrefu sasa umepita toka tumekaa hapa. Hujaniambia chochote na sijajua ni kwa nini umeniita hapa zaidi ya hicho unachokifanya.
Labani, nisamehe kwa kukaa kimya, ila ukweli ni kwamba hapo nyuma nimetongozwa na wanaume wengi sana, lakini sikupata mwanaume mwenye sifa ninazozihitaji. Labani, wewe ni mwanaume mwenye sifa ninazozihitaji mimi. Najua utakuwa unaniona ajabu kukwambia haya, lakini ngoja ngoja nitakuta mwana sio wangu. Ndio maana nimekuambia mapema.
Sara bwana, hebu acha masiara yako. Unajua huko ndani nilikuwa na kazi kibao sana, na nyingine nimeiacha katikati kabisa. Nilikuwa naosha vyombo sijamaliza. Kwa hiyo mimi nadhani ni vyema ungeniacha niende kumalizia kazi ambazo nilikuwa nazifanya.
Ninalijua hilo, lakini usinichukulie vibaya. Labani, ningekuwa na uwezo ningekufungulia hata kibiashara huwa unafanya.
Yaani hapo tayari amejimilikisha kwamba mimi ni wa kwake. Sasa hapa anaanza kuamini mdogo mdogo maneno ya Sakina. Huyu binti ni malaya.
Labani, mbona naangalia hivyo?
Sara, wewe ni mzuri sana. Ni mwanamke ambaye unatakiwa upate mwanaume mwenye pesa, sio mimi kapuku nisiyekuwa na nyuma wala mbele. Kwa sasa hivi mimi sitafuti mapenzi, naitafuta pesa.
Sikujua siri inaweza kufanya dunia nione ndogo. Nilidhani giza lingeficha milele, lakini mwanga ukaanza kidogo. Moyo wangu ulijaa maswali, ukweli ukabaki kimya ndani. Kadri muda ulivyozidi kwenda.
Laban, Laban,
Naam.
hebu njoo.
Mwanga wa siri umefufua ukweli,
Naam mama.
Habari za hapa?
Salama, shikamoo.
Marahaba.
Laban, hivyo ni mtu wa wapi? Au umezaliwa mkoa gani?
Nimezaliwa hapa hapa Tanzania, mkoa wa Kagera.
Ni mtu wa Kagera, mkoa wa Kagera.
Ndio.
Laban, kuanzia sasa naomba usifanye kazi za hapa nyumbani, kwa sababu humu ndani tuna mabinti wawili wanazimudu hizo kazi.
Usiwe na hofu, ni mazungumzo tu ya kawaida. Wewe ni mtoto wa kiume na mama ameona hapa tuna mabinti, mabinti watafanya kazi za kike na wewe utapewa kazi nyingine.
Ndiyo, kuna kazi ya muhimu tunataka tukupatie ili uweze kuifanya, na ukikamilisha hiyo kazi tutakupatia milioni 3.5.
Hiyo kazi itakuwa ni kazi gani? Maana kwenye maisha yangu yote sijawahi kushika hata 200,000 kwa wakati mmoja.
Acha uoga, wewe ni mtoto wa kiume na kazi ni ya kawaida, ila ina awamu mbili. Cha kwanza, tutakukabidhi kijana ujenge urafiki naye. Ni kijana mdogo lakini mrefu kwa kimo.
Ni kweli Laban, kama anavyosema mwenzangu, huyo kijana rangi yake ni mweusi na inatakiwa kuanzia sasa ubadilike, ubadilishe muonekano, uvae vizuri ili upate urahisi wa kujenga naye urafiki huyo kijana.
Sawa. Lakini mbona kazi ni ndogo sana ya kujenga urafiki na mtu? Kama ni hiyo, ni kwa nini malipo yanakuwa makubwa kiasi hicho?
Laban, hiyo ni bahati yako katika njia ya kipato. Tunakupatia kazi kumeza awamu ya kwanza, kuna awamu ya pili. Lakini angalizo, huyo kijana huyo asijue kama unatoka katika nyumba hii tunayoishi sisi, asitambue mahusiano yetu, ukaribu wetu.
Ni kweli Laban, inatakiwa makini sana, kwa sababu kazi tunayokupa ni ndogo lakini ni kubwa. Kuwa makini kijana wangu, nakuaminia.
Nashukuru sana kwa mioyo yenu mizuri sana. Asante.
Sijui imekuwaje kila muda na kumisimisi, kimya changu kinaniambia bado uko karibu nami. Nikitazama mbali nahisi pumzi yako karibu yangu. Usiku usingizi hauji na kuwaza wewe.
Nimejificha sana nisioneshe ninavyoumia, lakini jina mwanga wa siri unaniumbua gizani. Nimeficha hisia chini ya tabasamu la kawaida.
Dada Sakina, mbona hivyo tena?
Umekerwa na nani huko utokako?
Dada Sara, hivi kweli unampenda Shaka?
Shaka nimesoma naye, hakuna uhusiano wowote zaidi ya urafiki tu. Lakini mwenyewe si unajua.
Dada Sara, kusema ukweli mimi nampenda Shaka. Na sio kumpenda tu, nampenda sana.
Sijakuzoea hivyo. Kwa nini uko sawa rafiki yangu?
Kwa nini unanifanyia hivyo? Hali ya kuwa unajua kabisa tukiachana na urafiki wetu, mimi nakupenda sana.
Dada Sakina, shida sio wewe kumpenda. Swali ni je, yeye anakupenda?
Mimi sijali kama yeye ananipenda au hanipendi, lakini inaniuma pale ambapo nakuona wewe na Shaka mmesimama au mmekaa, yaani moyo wangu unaniuma sana. Dada Sara, kama humpendi Shaka, basi naomba umshawishi anipende mimi. Please, nakuomba.
Kwa hilo sina msaada na wewe MC. Mimi sihitaji nje nionekane mbaya hapo baadaye. Wewe fanya kila kitu unavyoweza. Akikubali, mimi sina shida kabisa. Mimi nitakubali Shaka awe shemeji yangu.
Lakini dada, wewe una roho mbaya. Shaka huwa anakusikiliza kwa kila kitu, na nahisi ukimwambia ni rahisi sana kukubali, lakini wewe hutaki. Sawa sawa kama hutaki.
Mama la mama, hata mimi mwenyewe ninaye ninayempenda. Kwa hiyo kila mmoja abebe mzigo wake.
Sikujua siri inaweza kufanya dunia nione ndogo. Nilidhani giza lingeficha milele, lakini mwanga ukaanza kidogo.
Mama, wewe si ndio ulikuwa mmoja wapo wa kutomwamini yule kijana toka aingie humu ndani? Sasa kwa nini mmeamua kumfanya mmoja familia yetu, aliyakuwa wewe ndio ulianza kumuhisi toka aingie humu ndani?
Sawa kabisa, uko sahihi. Lakini kule nilipokuwa nafikiria au kule nilipokuwa nimemweka na wasiwasi kutokumwamini, haikuwa kweli au haikuwa sawa. Unajua unaweza kumhisi mtu kwa kitu fulani, Sara mwizi, Sakina mchoyo, kumbe sio kweli. Na kingine, kama unavyosikiaga, nakwambia siku zote usije ukamsikiliza Mama Sara. Lolote atakalokuambia Mama Sara usimwamini. Sawa?
Mara zote huwa unaniambiaga hivyo mama, lakini sijui ni kwa nini huwa unaniambiaga hivyo. Leo nitafurahi mama ukiniambia kwa nini unaniambiaga nisimwamini huyo mama.
Sakina mwanangu, wewe bado mtoto mdogo, lakini ukikua utakuja kujua siri zote katika dunia hii zilizojificha
Kwenye kiza kizito. Sasa Sakina, jiandae utoke na Labani. Unampeleka kwenye maduka ya nguo nzuri au pamba kali, akanunue pamba kali ili apendeze. Na kingine, jitahidi sana uwe karibu naye, na hata ikiwezekana fanya ufanyavyo mtoto wa kike, uwe naye karibu zaidi kimahusiano, awe mpenzi wako. Unajua kwa nini? Ili awe upande wetu kwa asilimia kubwa.
Kwa nini iwe hivyo mama? Siwezi. Kwa sababu mwenyewe na mtu wangu mama ninayempenda. Kwa sioni sawa kuwa na Labani. Hapana. Haiwezekani.
Unasemaje? Usiponisikiliza mimi mama yako, utamsikiliza nani? Vipi? Mbona kama mnatoka?
Ndio mama, tunatoka. Mama kaniachia maelekezo nimsindikize Labani shopping. Dada Sakina, mbona kama uko sawa?
Hapana, niko sawa tu.
Basi sawa. Mama, sisi goja twende.
Sawa. Sakina, ukirudia tena kunipinga nitakufanya kitu ambacho utajuta kwa nini mimi ni mama yako. Kwa nini umezaliwa na mimi?
Kila ninapojaribu kuficha, ndivyo ukweli unavyozidi kuonekana. Mwanga wa siri ukiangaza, hakuna kinachofichika. Mwanga wa siri, ukweli hujitokeza taratibu. Mwanga wa siri, hata giza likijaribu kushinda. Mwanga wa siri, siku moja utaangaza wazi. Siri zilizo ndani ya moyo haziwezi kufichwa milele, kwa sababu kila siri ina mwanga wake.
Mwanga wa siri unatuchoma ndani, upendo umefungwa kwa minyororo ya damu. Tajiri kwa machozi, maskini kwa amani. Tunapenda kimya, tunalia kwa fahari.
Mwanga wa siri unaniita usiku, kati ya makucha ya heshima na tamaa. Familia ni ukuta, moyo ni moto. Nitembee wapi nikikupenda kwa kosa?
Sara! Sara!
Labani, Ngoja nije mara moja.
Sawa.
Mambo.
Poa, unatoka wapi huko?
Nimetoka nyumbani, kuna sehemu naelekea mara moja. Vipi? Yule kijana ni nani ambaye unaongozana naye?
Yule kaka tunaishi naye nyumbani.
Nyumbani? Unamaanisha nini kusema unaishi naye nyumbani? Hiyo inawezekana vipi? Sara, pale ni nyumbani kwenu ujue. Na pale unaishi na mama yako mzazi. Inawezekana vipi mwanaume tu aje kuishi pale nyumbani kwenu bila kuwa na sababu yoyote?
Mbona unakuwa mgumu kunielewa? Ni mambo mangapi tumefanya tukiwa tukiaminiana? Sembuse hili dogo tu unashindwa kunielewa.
Mimi sipo huko. Niko hapa kwenye huyo kijana ambapo unasema anaishi kwenu. Inawezekana vipi? Okay, anyway, Sara, mimi niko tayari kwa lolote lile, ili mradi tu kuhakikisha wewe unakuwa wangu wa daima.
Ah, sasa muda wote unaongea nini?
Nadhani unajua fika kwamba moyo wangu jinsi ulivyoanguka juu yako. Unaelewa? Sitokubali mtu yeyote akuchukua kirahisi nikiwa naona. Hilo halitawezekana.
Hata mimi nasema hilo halitawezekana. Shaka, dadangu Sakina anakupenda sana. Kwa nini usikubali tu kuwa naye kwa mahusiano, Shaka? Basi kuwa mwelewa hata kidogo. Anakupenda.
Sara, hivi unakielewa unachokizungumza wewe? Mimi hapa naongea na wewe. Sakina hayupo hapa, wala dada yako hayupo hapa.
Shaka, tambua ni rafiki yangu tu. Kwa hiyo utabaki kuwa rafiki yangu. Shaka, mimi naondoka. Utanisamehe?
Sara, tambua mimi nakupenda wewe Sara.
Mbona mmeongea kwa muda mrefu wewe na yule kijana? Mlikuwa mnaongea nini? Na ni nani yako?
Ila Labani bana, yule ni rafiki yangu, nimesoma naye toka chekechea hadi chuo. Ila sasa ameanza mambo yake ya kijinga. Eti ananitaka kimapenzi. Ndio nilikuwa namwambia hilo haliwezekani. Maana mdogo wangu Sakina anampenda sana. Kwa hiyo mimi naye tutabaki kwa marafiki tu.
Sawa, tuende zetu basi.
Sikujua siri inaweza kufanya dunia nione ndogo. Nilidhani giza lingeficha milele, lakini mwanga ukaanza kidogo.
Huyu si Shaka jamani.
He? Mbona unaitolea macho hiyo picha? Huyu ndio kijana utakayejenga naye urafiki. Angalizo, asijue unapoishi.
Sawa mama, nimekuelewa. Lakini pia nimeitolea macho sana hii picha kwa sababu nilikuwa naiangalia kwa makini ili nipate njia ambayo itakuwa ni rahisi kuweza kukamilisha kazi yenu.
Sikujua siri inaweza kufanya dunia nione ndogo.
Una akili sana kijana, ila kuwa makini atakapokuuliza mtu yeyote anaoishi hapa unamfahamu, usikubali, na mwambie sijui. Nadhani umenielewa.
Sawa mama, lakini napenda kuahidi kitu kimoja kwamba kazi yenu nitahakikisha naifanya kwa umakinifu na uadilifu wa hali ya juu sana.
Mwanga wa siri.
Nitakutumia location kwenye simu yako ili iwe rahisi kufika pale anapoishi au kumpata kiurahisi. Don't let us down. Kwa msisitizo, usituangushe.
Siri zimefichwa.
Sawa.
Mwanga wa siri, siri zimefichwa. Mwanga wa siri ukiangaza, usiniache gizani, nionyeshe njia ndani ya mwanga wa siri. Mwanga wa siri ukiangaza moyo hauwezi kujificha.
Inakuwaje?
Si kama kawa, vipi hali mzee?
Shwari.
Naona kitambo sana, sijakuzoea kabisa ukiwa hivi.
Unamaanisha nini kusema hujanizoea nikiwa hivi?
Naona leo umewaka kinoma noma. Vipi? Kulikoni?
Ah, nimewashwa ndo maana nimewaka.
Basi karibu sana, karibu.
Asante mwana.
Sorry ndugu yangu, maana naona TANESCO siku hizi wanazingua sana. Wamekata umeme toka jana mpaka sasa hivi.
Sio poa mwanangu, maana hata hii nyumba ilivyozibwazibwa hata ukifungua madirisha bado ni joto la kufa mtu.
Wewe acha, ni hatari, wanazidi kututesa siku baada ya siku.
Lakini tusiwalaumu sana, labda kuna sehemu kumeharibika, labda nguzo imedondoka, huwezi jua, wapo kwenye marekebisho.
Aha, vipi ndugu yangu? Maana umepotea sana. Takriban wiki 3 sasa hivi hatujaonana. Maana nilitegemea sasa hivi nimemaliza chuo, tutakuwa wote pamoja, tushinda nyumbani hapa. Mambo mengine yaendelee, lakini umepotea sana. Vipi? Umepata kazi sasa hivi au?
Kwanza mimi niseme samahani kwa sababu sisi ni marafiki ambao hatujazoea kukaa muda wote huwa hatujaonana. Lakini cha muhimu ambacho naweza kusema ni kwamba samahani kidogo. Halo?
Labani, mama ametekwa, uko wapi?
Ametekwa? Halo?
Vipi? Kulikoni? Nani huyo ametekwa?
Ni rafiki yangu alikuwa huko huko Dar es Salaam lakini alienda kijijini mara moja. Sasa naambiwa ametekwa.
Kwa hiyo imekuweje na wamechukua maamuzi gani mpaka sasa?
Nafikiri ndio wanalichukulia hatua hilo sasa hivi. Sara! Sara!
Sikujua siri inaweza kufanya dunia nione ndogo. Nilidhani giza lingeficha milele, lakini mwanga ukaanza kidogo. Moyo wangu ulijaa maswali, ukweli ukabaki kimya ndani. Kadri muda ulivyozidi kwenda, siri zikaanza kusema.
Nini kimetokea?
Mama katekwa.
Hii inawezekanaje? Na kwa nini atekwe?
Laban, kama Mama Sara ametekwa, na mimi muda wowote sina amani. Naweza nikatekwa muda wowote, wanaweza kanirudia na mimi.
Mwanga wa siri unatuchoma ndani.
Sikujua siri inaweza kufanya dunia nione ndogo. Nilidhani giza lingeficha milele.
Kwa nini mama ametekwa leo? Na alivyotekwa wakati wa kurudi amerudi akiwa na hasira. Mpaka unafika muda wa kulala hataki kuongea na mtu. Hata chakula hajala. Kuna siri gani hapa?
Mama Sara, nataka nijue toka jana uko kimya. Yaani kwa ufupi, Mama Sara, nataka kujua ilikuwaje umerudi salama?
Mama Sakina, siku zote wanasema Mungu sio binadamu. Yaani ni kama bahati tu.
Kwa sababu walinikamata na wakanipeleka mpaka kwenye gari lao. Kipindi tunaingia barabarani, tukakutana na foleni kubwa, na mbele kulikuwa na trafiki, wakawa wanakagua gari moja baada ya lingine, na mimi pale nikapata nafasi ya kupiga kelele kwa nguvu. Hivyo basi wakaamua kuniachia na mimi nikaanza safari na kurudi nyumbani.
Sawa. Umenusurika ni vizuri, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo hujafanikiwa hata kumwona hata mmoja sura yake?
Ningewezaje kupata sura zao na kuwafahamu ingalikuwa walificha nyuso zao kwa vitambaa vyeusi? Labda wakiongea tu naweza nikafahamu sauti zao. Okay, tuachane na hilo. Vipi Labani amefanikiwa kuongea na Shaka?
Mama Sara, yaani unatekwa mbele yangu, huo utulivu nitaupata wapi? Sikuwa na lolote lile zaidi kukufikiria wewe tu.
Mama Sakina, inabidi tulifanye kwa haraka sana hili swala kabla Jackson hajashtukia jambo hili.
Alo, mdogo wangu Mary, nimekupigia simu ili nikujulishe kitu kimoja. Chochote ninachokifanya ili nipate pesa ni kwa ajili yako tu. Tafadhali nakuomba, nafahamu ni jinsi gani unaumia, najua ni maumivu makali unayoyapitia kwa sasa hivi, lakini usichoke kuvumilia.
Hamna shida kaka Labani, hata mimi nakuombea upate pesa. Najua ukipata pesa na mimi nitapona, lakini kakaangu, nakuomba usifanye kazi zitakazohatarisha maisha yako. Ukifa mimi nitabaki na nani? Na unajua fika kabisa hatuna baba wala mama wala ndugu yoyote yule. Kwa nakuomba kakaangu uwe makini.
Sawa mdogo wangu Mary, hakika kila alichokipanga Mwenyezi Mungu ndicho kitakachotimia pekee.
Laban, vipi kuhusu kazi tuliyokupatia? Ulifanikiwa kuongea na Shaka?
Ya, nilifanikiwa kuongea naye, lakini sio hilo tu. Nilifanikisha kupata mpaka namba zake za simu.
Wow.
Safi sana. Mama Sara, ili jembe. Hongera baba. Yaani kwa muda mchache umepiga hatua kubwa. Hadi namba ya simu tulimwambia achukue namba. Hongera sana. Tutaendelea kufanya kazi na wewe. Unaonaje?
Kabisa. Jambo zuri sana umelifanya, kwa sababu kwanza sijategemea kwa kipindi kifupi kama hiki umevuta hatua kubwa Kipindi unaongea na Shaka, vipi Jackson hajawaona au hakuwepo?
sana.
Hakukuwa na mtu yoyote zaidi ya Shaka tu.
Safi sana.
Sasa hatua ya kwanza umeifanya vizuri, imeenda hivi. Tunakupatia hatua nyingine inayofuata. Uende mpaka nyumbani kwao. Fanya ufanyavyo, ujitahidi uingie ndani, upeleleze, uwe na uhakika ukipate chumba cha Jackson. Uwe na uhakika kwamba ni kweli hiki chumba cha Jackson. Ukishapiga hatua hiyo, ukakijua hiki chumba cha Jackson, tutakupatia hatua nyingine.
Basi sawa, unaweza ukaenda kuendelea na mambo mengine.
Angaza moyo hauwezi kujificha.
Sawa.
Mwanga wa siri.
Kaka, mbona kama haupo sawa? Una shida gani?
Niko sawa tu dadangu.
Unaongea kwa mdomo tu, lakini macho yako yanadhihirisha upo sawa.
Dadangu, ni wasiwasi wako tu. Mimi niko sawa.
Sawa kama upo sawa, lakini huwa naomba tuongozane twende pamoja nyumbani, ukanipe kampani, maana nyumbani nimeboeka sana, sina mtu wa kupigania stori. Kwa hiyo kama hautojali kaka, nakuomba.
Nyumbani kwako?
Yes.
Okay, sawa dadangu, tunaweza kwenda.
Sijui imekuwaje kila muda na kumisimisi. Kimya changu kinaniambia bado uko karibu nami. Nikitazama mbali nahisi pumzi.
Pole. Vipi tena? Nini kinachokusumbua?
Au una mimba?
Sikujua,
Nadhani sasa kazi inabidi ianze, ila katika ile nyumba kuingilika kuna ugumu kidogo.
Kuna ugumu? Kwa hiyo kama kuna ugumu, tushindwe kufanya kile kitu ambacho kinahitajika kufanyika?
Hapana madam, sina maana hiyo, ila ninachomaanisha tukishindwa kuingia katika ile nyumba, ziko njia mbili za kumkamata bila utata wowote ule.
Haijalishi pawe panaingilika kwenye ile nyumba ama hapaingiliki, lazima afe kwa gharama yoyote.
Sawa madam.
Masara, nina habari njema leo. Nimebahatika kupata kijana ambaye atatufaa kwenye kazi zetu, na kesho nitawakutanisha ili mfahamiane.
Wow, hiyo ni habari njema bosi, na nina imani kazi yetu itakuwa nyepesi. Lakini mbona imekuwa ghafla hivi madam? Je, unamwamini huyo mtu?
sikujua siri inaweza kufanya dunia nione ndogo. Nilidhani giza lingeficha milele, lakini mwanga ukaanza kidogo.
Laban,
Naam.
Sakina yupo sebuleni?
Hapana, hayupo, ameagizwa dukani mara moja. Sebreni yupo mama Sakina na mama yako anaangalia TV.
Wakati unakuja huku chumbani, amna mtu yoyote aliyokuona?
Ndiyo, hakuna aliyeniona. Kwani kuna nini?
Amna. Nimekuita hapa nataka kujua ni kazi gani aliyokuagiza mamangu na mama Sakina, na usinifiche hata robo.
Ni kazi ya kawaida tu ninayoifanya. Yaani nikitoka hapa ni kwenda kuwasimamia wafanyakazi wa mama yako, kuhakikisha wanafanya kazi vizuri ipasavyo, na labda kuhesabu pesa, labda faida ni kiasi gani imeingia kwa siku na hasara ni kiasi gani. Hivyo tu.
Unaamua kunidanganya wakati nimesikia kwa masikio yangu mawili.
Ah. Amna, unajua sometime masikio huwa yanasikia vitu ambavyo sio vya kweli. Labda nikutolee mfano mmoja. Wewe hujawahi kuwa umekaa sehemu umetulia na pengine labda hakuna mtu, lakini ukahisi kama unaitwa hivi? Haijawahi kukutokea wewe?
Laban, wewe ni mjanja saikolojia, lakini hata mimi nimesomea hiyo hiyo saikolojia. Anyway, tuachane na hilo. Vipi sasa kuhusiana na ombi langu juu ya hisia zangu? Kumbuka nishakwambia siwezi kuishi bila kuwa karibu na wewe.
Bado nalifikiria hilo. Nikipata jibu nitakujibu. Basi bwana. Basi.
Laban, kama usipokubali kufanya mapenzi na mimi, nenda kituo cha polisi kuripoti kuwa una mpango wa kumuua babake Shaka.
Lakini unajua kabisa hapa sio sehemu salama ya kufanya hivyo vitu. Itakuwaje sasa wakati ndo tupo katikati alafu Sakina anakuja huko chumbani?
Nisikilize Laban, mimi nishataka kufanya mapenzi na wewe. Kwa hiyo nataka utoe nguo zako wewe mwenyewe.
Eh?
Nataka utoe nguo zako wewe mwenyewe sasa hivi.
Moto unapiga simu.
Moto.
Jackson anapiga simu. Sijui anataka nini saa hizi usiku, saa 3 hii.
Mama Sakina, hata ukiniuliza mimi nataka nini, sijui. Wewe mpokelee ujue anasemaje.
Mungu nipe uvumilivu. Hello? Ndio.
Mbona umemkatia vipi? Na anasemaje?
Eti anapiga simu saa 3 kamili anikuta nyumbani kwake. Hivi ananichukuliaje mimi? Au anatuonaje? Amekosa burudani, burudani yake ni kwetu sisi. Si dozi mara 3, si dozi mara ngapi? Anatuchagua tu, anachambua kama karanga. Mama Sara, Mama Sakina. Msikilize na wewe.
Hivi Jackson, unachokiongea unakisikia au unajiongelea tu? Ina maana utufanye sisi maandazi. Unatumega, unatuchoma kwenye chai, unakunywa. Jackson, naomba tabia yako ife kuanzia leo, sitaki mwanzo na mwisho, mpuzi wewe.
Moto umepiga ya kwako. Mama Sara, punguza hasira. Simba anayepiga kelele hakamati. Simba mwenda kimya ndo anayekula nyama. Na kuomba usimkaripie tena Jackson. Kubali kuwa mjinga. Kubali tuwe wajinga mpaka tutakapopata ushahidi. Siku itafika tutapoikamata ile flash. Hey, atakuwa kwenye makali yeye Sisi tumeshika mpini. Yes kidume. Tutakuwa wanaume sisi. Yeye atakuwa demu wetu. Punguza hasira.
Sawa. Ngoja tufanye kama ulivyosema. Yeye si anajikuta nunda, sisi maandazi. Hamna shida. Ngoja tuende. Na kesho ukienda unahakikisha umerudi na fresh hapa. Ikishindikana, mimi mwenyewe hiyo saa 10 nikienda lazima nitie fresh yangu kwenye mikono, nije nayo hapa. Yaani yule mzee sio anajifanya kidume gani? Natamani nimkamate, niminye, nimtafune, nimtupie kule. Nimeshamchoka. Nimemchoka Mama Sakina.
Huo ndo mpango mkakati, mpango kazi. Niende mimi, swala flash kwanza. Ukienda wewe, swala flash kwanza. Sawa? Wanawake sisi wawili, kidume kimoja kinatuendesha kama pia. Ha?
Laban, mbona unaonekana una mawazo mengi? Una tatizo gani? Hauko sawa kabisa.
Ni kweli unachokizungumza. Usoni ninaonesha ujasiri mkubwa sana, lakini mapigo ya moyo yanadunda kwa kasi sana. Na hiyo hali imeanza toka jana ulivyoniambia kwamba kuna mpango wa kumuua babake na Shaka. Ilinishtua sana. Lakini pia hata kama ningekuwa na shida kiasi gani, hiyo ni kazi ya mauaji, siwezi kuifanya mimi.
Laban, kwa hiyo kama hiyo hawezi, unaweza kufanya kazi gani?
Ni kama nilivyokuambia jana tu. Kazi ninayoweza kuifanya na ambayo ninaifanya kwa sasa hivi ni kusimamia wafanyakazi wa mama yako wafanye kazi ipasavyo, lakini pia ni kuhesabu faida na hasara kwa kila siku. Hivyo tu.
Kwa hiyo huwezi fanya kazi ya mauaji ili upate pesa ya kumtibia mdogo wako? Laban, Laban, unajua jana sijalala kabisa kwa ajili yako. Nimekesha na kufikiria wewe.
Alex,
Niambie Masara.
unahitajika kuwa makini sana katika hizi kazi ambazo tunazifanya. Usije kumwamini mtu yoyote yule akakudanganya na kukulaghai kama na yeye ni miongoni mwetu.
Kwa sababu bosi wetu ana wafanyakazi wawili tu, ni mimi na wewe. Hivyo basi usije ukadanganyika.
Usiwe na shaka juu yangu, maana kazi kama hizi sio mara yangu ya kwanza kuzifanya. Kwa hiyo nitahakikisha nakuwa makini kuliko kawaida.
Alex, usijisifie sana, kwa sababu kuondoa uhai wa mtu sio kitu kidogo kama kuondoa uhai wa kuku. Hata ikitokea mistake aina yoyote, iwe mmoja wetu amekamatwa, hairuhusiwi kumtaja mwenzio. Na hata ikitokea wote tumekamatwa, basi ni marufuku kumtaja bosi wetu ni nani na ni mtu wa aina gani. Hivyo basi ni heri kufa kuliko kumtaja bosi. Ni kosa kubwa sana.
Dokta alithibitisha kwamba ukipita mwezi mmoja tu ugonjwa utakuwa umesambaa katika mwili mzima na mdogo wangu hataweza kuendelea kuishi, atakufa. Lakini pia kama kujenga urafiki, si ndo kazi ambayo walinipatia na nishaikamilisha? Mbona hawajitikisi kunipatia pesa yangu sasa, hata nusu tu?
Mdogo wangu Mary, nitahakikisha na kusaidia, na kama nikishindwa kukusaidia ukiwa hai, nitangulie kabla yako, maana nitakuwa sina msaada wowote, na ukitoka wewe, mimi nitakuwa sina sababu ya kuendelea kuishi katika hii dunia.
Sikujua siri inaweza kufanya dunia nione ndogo. Nilidhani giza lingeficha milele, lakini mwanga ukaanza kidogo. Moyo wangu ulijaa maswali, ukweli ukabaki kimya ndani. Kadri muda ulivyozidi kwenda, siri zikaanza kusema pole pole.
Oya, mbona kama tunauza sura mzee? Una uhakika na umechunguza vizuri huwa anapitaga mitaa hii?
Gizani usiku, kila ninapojaribu kuficha, ndivyo ukweli unavyozidi kuonekana. Mwanga wa siri ukiangaza,
Uhakika ninao, huwa sijawahi kubahatisha katika mission kama hizi. Kuwa na subira, muda si mrefu atapita tu hapo.
hata giza likijaribu kushinda, mwanga wa siri siku moja utaangaza wazi.
Poa.
Siri zilizo ndani ya moyo haziwezi kufichwa milele, kwa sababu kila siri ina mwanga wake. Sikujua siri inaweza kufanya dunia nione ndogo. Nilidhani giza lingeficha milele, lakini mwanga ukaanza kidogo.
Hapa nina matumaini 100%. Mama Sakina rafiki yangu, unajua nakuamini Hakuna mtu nayemwamini kama wewe. Nina imani umeipata flash.
Mama Sala, ile hapa nilikuwa napenda uniambie pole dada. Hapa huu mwili sio wangu. Ni kama kachukua nyundo kagonga kila sehemu. Kiuno hakina kazi, uti wa mgongo hauna kazi, yaani mwili wangu wote kauponda ponda hivi. Yule kidume, mwanamme, dudu, jini au anatumia dawa wasemaga vumbi la Kongo, amenipelekea moto si wa kawaida Mama Sala. Yaani hapa nimefika kukaa hapa kukuheshimu wewe. Natamani nikae kitandani nilale hivi, nisikilizie mgongo. Mama Sala, nimechoka. Hata kama flash ina umuhimu, lakini ina umuhimu gani zaidi ya afya? Afya ndio kila kitu. Bila afya huwezi kukaa, huwezi kufanya kitu chochote bila kuwa na msingi wa afya njema, afya nzuri.
Pole sana Mama Sakina, kwa sababu hiyo hata mimi naifahamu. Ni mwenyewe nikiendaga kule nashindwaga tu kuongea, lakini yule mzee yule, yule baba yule, yule mwanaume yule anayejifanya kidume, unaenda ukiwa mzima, ukirudi viungo vyote vimegongwa gongwa. Lakini hakuna namna, ngoja tu tufanye anachokitaka, tulale naye, kwa sababu tusipofanya hicho kitu anachokitaka siri zetu zitafichuka. Lakini usijali rafiki yangu, kwa sababu haya ni mapito, na usiwe na wasiwasi, iko siku tutayamaliza na yataisha yote, tutaishi kwa amani.
Mapito. Mapito gani? Toka mimi niko msichana, watoto wetu wakiwa bado wadogo hawajui lolote tunalolifanya na mpuzi huyu, mpaka mabinti wakubwa tunapewa heshima kama mama mkwe, vijana wanatongozwa. Yatapita lini? Watu wa nje wakituona nasema yes, wale wanawake wana raha sana wakiangalia mjengo huu. Tunayopitia ni siri yetu, na hiyo siri inazidi kutumaliza. Siri ndani ya siri, mpaka lini Mama Sara?
Ngoja tu tuvumilie, japo inaumiza sana kutuchanganya sisi wote wawili kwa nguvu zote, ni aibu kubwa kwetu. Ila kitu ninachotaka kujua kutoka kwako, vipi flash umeipata?
Nimetumia ujanja wangu wote, ufundi niliofunzwa na nyakanga wangu, manyakanga wanaomfunza mwali, kwamba bwana tuingie chumbani. Akasema no way, kile chumba kipo special kwa ajili ya mke wangu, anatarajia kuoa. Kwa hiyo chumbani kwake hataki kuingia uchafu wa namna yeyote, najisi. Sisi ni wachafu, sisi tunapewa kwenye chumba cha wageni, sio chumbani kwake. Flash ningeipataje mdogo wangu? Kwa hiyo mchezo ni chumba kile kile cha wageni, chumba chake special for his wife.
Kwa hiyo sisi ni wapumbavu kwake, ametufanya ni wachafuzi kwake.
Yes.
Anapenda kutuchafua. Sasa kwa hili Mama Sakina, usifikirie sana na usiwaze sana, kwa sababu hii ni zamu yako wewe. Zamu yangu jioni. Niko tayari nifanye chochote, nishike flash kwenye mkono wangu, nije nayo mpaka hapa kwetu. Labda sio mimi.
Insha Allah, na kuombea ukafanikiwe ikawe hivyo.
Mama Sakina, sijajua tunafanyaje juu ya huu msiba.
Sina budi, lazima niende. Unajua mjomba ni mama, ingawaje mama hanyonyeshi. Lazima niende, hawatanielewa.
Pole sana rafiki yangu. Kama unavyosema mjomba ni mama. Na pia ulishasemaga kwamba mjomba aliwalea tokea mkiwa wadogo sana. Kwa hiyo ni lazima uende. Na vipi kuhusu Sakina? Unaenda naye au anabaki?
Mama Sara, Sakina lazima niende naye. Kwa sababu gani? Yule aliyefariki ni mjomba wangu mimi. Sakina ni babu yake. Nikimwacha jamaa hawatanielewa, kwa sababu sio harusi.
Sawa. Kwa hiyo kama ni kwenda, safari ni lini?
Yaani ingewezekana hata leo ningeweza kwenda, lakini kwa sababu nimechelewa, itabidi niende kesho.
Mama, sasa kwa nini uende na Sakina? Mimi nitabaki na nani wakati unajua kabisa Sakina ishamzoea?
Sara mwanangu, hebu nisaidie Mama Sara. Huu ni msiba, lazima Sakina aende.
Sara binti yangu, ngoja tu Sakina aende kwa sababu ni msiba na natumaini hamtochelewa kurudi.
Ndiyo, lakini baada ya kumaliza taratibu zote za kimila.
Mama, labda nitoka jana ametoka hapa nyumbani. Hajarudi. Na hujafanyika utaratibu wowote wa kumtafuta. Itakuwaje kule aliko amepatwa na tatizo baya?
Sara mwanangu, hakuna baya lolote litakalompata. Labani ni mpambanaji, Labani ni jasiri, Labani ni mtu mwenye nguvu. Atarudi tu. Ukiona hivyo bado hajamaliza kazi. Akimaliza atarejea. Umenielewa mwanangu?
Sikutegemea siku hii kama itafika wewe kukanyaga tena hapa nyumbani. Najivunia sana siku ya leo. Unakumbuka nini ukiwa hapa?
Unahisi bado nina hisia na wewe tena? Nahitaji kujua ni kwa nini umenileta katika hii nyumba. Mtoto mdogo mwenye dhambi kubwa. Au unataka kuniua kama jinsi ulivyowaua wazazi wangu? Simu yangu iko wapi? Simu yangu iko wapi?
Simu yako ipo, lakini siwezi kukupatia mpaka ufanye kile kitu ninachokitaka.
Unataka nifanye nini?
Mbona una haraka sana? Calm down Labani. Yaani unajua siri moja tu kwamba mimi ndo nilio wazazi wako, ndo unakasirika hivyo? Na ukijua mimi ndiye niliyemsababishia magonjwa mdogo wako Mary, si utapasuka? Niliona haina haja ya kuendelea kumtesa mdogo wako, na nilichukua maamuzi kwa gharama zangu, mdogo wako akatibiwa.
Na mpaka sasa tunavyoongea, mdogo wako kashatibiwa, nipo naye hapa nyumbani. Kwa hiyo ukimtaka mdogo wako na simu yako, nataka kitu kimoja tu kutoka kwako. Nataka penzi lako.
Nitafanya kama unavyotaka, lakini kaa ukijua iko siku isiyojulikana nitakuua kwa mkono wangu. Mwili wako nitausambaratisha vipande vipande.
Ya dunia nione ndogo, nilidhani giza lingeficha milele, lakini mwanga ukaanza kidogo. Moyo wangu ulijaa maswali, ukweli ukabaki kimya ndani. Kadri muda ulivyozidi kwenda, siri zikaanza kusema pole pole. Kuna kitu moyoni kinawaka.